Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Ni kuhusiana na ishu ya Feitoto ambayo leo hii klabu ya Azam FC imeweza kutoa taarifa yake juu ya kile ambacho wanasimba walikuwa wakiweza kukitamani kukiweza kukisikia. Hapa nazungumzia kuhusiana na Feitoto kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo Azam FC wamekuja na waraka wao ambao wameweza kuutoa juu ya kuhusu kumuuza Feitoto kuelekea katika klabu ya Simba Sport Club ambayo imekuwa ikiendelea kumfuatilia vikali kabisa nyota huyo ambaye Simba Sport Club wenyewe wanamtaka kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao kunako msimu ujao. Vipi taarifa hiyo ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na hapa Feitoto kuuzwa Simba. Je, imekuwaje na ilikuwaje mpaka wakaweza kuwafikiana hivyo? Je, kuna ukweli kwenye hilo? Utakwenda kujua hapa. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuangalia huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media. Karibu tuzungumze kuhusiana hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Bana, kikosi cha Simba kwa sasa mambo ni mazuri kwa upande wao, ukiweza kushuhudia baridi ni kali pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka. Taarifa ambayo nimekusogezea hapa ambayo imetolewa na Azam FC ikionyesha kwamba tayari klabu ya Simba Sport Club wamemalizana na Azam FC kwa kiasi cha pesa ambacho kilichokuwa kikiweza kukadiriwa ni thamani ya mkataba wa Feitoto ndani ya kikosi cha klabu ya Azam, ambapo ilikuwa inakadiriwa ni zaidi ya dola 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.3, ambazo ndio pesa ambazo Simba Sport Club wameweza kuzilipa kwa Azam FC kumchukua Feitoto Simba kuelekea naye mitaa ya Kariakoo. Kwa mara nyingine tena Feitoto anakuwa ni moja kati ya wachezaji gari ambao wanaweza kutajwa kama ni wachezaji ambao wana mkwanja mrefu kabisa kwa wachezaji wazao wa ndani. Hapa nazungumzia wazawa tofautisha na wale wa kigeni. Sasa Simba kwa mara nyingine mapema tu imemaliza mpango wa kumchukua kiungo hatari Feisal Salum Abdalla Feitoto wa klabu ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Azam FC. Ofa ya Simba wakati huu imekaa kivingine kabisa, ambapo ilikuwa mara ya kwanza ambapo Simba walipeleka ofa ambayo ilikuwa ni inaambatanisha pesa na mchezaji, ambapo mipango hiyo ilikuwa ni Simba kuwapa Azam FC Nyanda Aishi Salum Manula sambamba na milioni 350 kupata saini ya Maestro Feisal Salum Abdalla, lakini Azam FC waliweza kuichomoa ofa hiyo na wakakataa wenyewe, wakataka kwamba wapewe mkwanja. Aishi Salum Manula watakuja kumchukua wao kwa wao, kwa sababu pia wao wanamtaka Aishi Manula. Kwa hiyo wenyewe pia wakasema ya kwamba watakuja kumchukua vile ambavyo wenyewe wanaona, tofauti na kumuingiza katika dili la Feitoto. Feitoto mwenyewe ameonyesha kwamba amefurahishwa na dili hilo kukamilika, dili la kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba, na unaambiwa ameonyesha nia ya kuondoka Azam kwa maridhiano na klabu ya Azam mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mbaya kwamba mchezaji labda ametokea dirishani kwamba mambo yalikuwa ni nginja nginja. Hapana, mambo yalikuwa ni sawa bin sawia kabisa. Watu wamekaa mezani wakakubaliana kwamba shingapi nikupe shingapi, wewe utapata shingapi, mchezaji atapata shingapi, na kila kitu kikaenda sawa. Dirisha lijalo la usajili la ni mpaka hapo Disemba ambapo utaweza kushuhudia mara baada ya ligi kuweza kumalizika, utakwenda kushuhudia Toto akijiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, kwa sababu sasa hivi tayari dirisha lishafungwa, lilikuwepo dirisha la mwezi Disemba ambalo limefungwa Januari. Kwa hiyo wanasubiri ligi itakapoweza kumalizika ndipo utaweza kushuhudia Feitoto akijiunga na miamba hiyo ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa sasa mimi nimekusogezea taarifa hiyo uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Weka maoni yako kwenye upande wa comment na usisahau kusubscribe, kulike hapo chini na ukaweza kuweka comment. Hii hapa ni Kings.